So guys, hizi ni good news and nimeona watu wengi wamefurahia sana by the way. So finally Joyce Onyango, tunajua that alikuwa arrested and all that, na watu walikuwa wanangoja pale kesi yake iweze kusikizwa. Kesi yake ilisikizwa and guess what guys, hizi ni good news. Wale wamekuwa wakimwombea yo yo, Mungu amesikia maombi. God amejibu maombi yenu cause right now as we speak Joyce Onyango wako free and najua watu wengi wanataka kujua mtoto alifanya nini mpaka ikafika to a point that like amepoteza maisha yake. So what happened is mtoto after amefanyiwa postmortem imepatikana kuwa sio poison. Mtoto hakumalizwa na poison. Ilikuwa nini? Ilikuwa pneumonia. So nimeona watu wengine wakiuliza kwani pneumonia ikuwa na signs? Guys, pneumonia ni kitu yenye inaweza kuchukua tu. Ulikuwa na mtu hapa dakika 2 hayuko. Hiyo ni kitu, hiyo ni like pneumonia ni silent killer. Eh? Ni ugonjwa ambao ukikuja tu unaweza kuja ukiwa umenyamaza. Before you realize ni yenyewe already mtu ashaenda. So okay, wacha sasa tuanze hapa. Watu wengi wanasema like now the boss anapaswa aombe the lady, the Joyce Onyango msamaha na arudi pia kwa Mosiria cause yeye alikimbilia kupeleka kesi bila kutaka kujua first kufanyia mtoto postmortem. Unaona? But pia yeye alikuwa ameshtuka. The boss, huyo mama mtoto pia alikuwa ameshtuka cause kwani ile siku yenye unaenda ndio mtoto anakufa, so alikuwa na right ya kusema kuwa yeye mtoto wake alimalizwa na fulani cause yeye ndo alimwachia mtoto. Unaona hata hiyo nyumba kitu ingepotea kwa ile nyumba. Joyce Onyango angelipia cause boss wake akitoka alikuwa ameacha like yeye akiwa under care. Yeah, ile step the boss alichukua ama huyo mama mtoto alichukua haikuwa mbaya. Haikuwa mbaya juu hata wewe ukikuja kwa nyumba yako upate mtu uliacha mtoto ameenda, mtoto ameumia au mtoto amepotea, mtu wa kwanza kususpect atakuwa nani? Atakuwa mwenye uliachia mtoto. So me for me I feel like she was right at that point juu huwezi achia mtu mtoto ametoka ameenda, mtoto umepata maybe labda amevunjika, and then unaanza kuuliza majirani, huko umeachia mtoto majirani. So angekimbizana tu na house help wake. Sasa watu wanataka like huyu mama ende apologize, wanataka huyu mama ende apologize, but the good news is ameponea. What if ingepatikana ni poison? Huyu mwanamke angetoka jela, huyu mwanamke angetoka jela. Wacheni waambie, na kama ni mama ya watoto tuseme afunga hata like 20 years ama hata 10 years. Kama ameacha mtoto wa miaka 10 atakuja apate, kama amefunga 20 years atapata mtoto wako 30. Hmm? Kama mtoto wako 5 atapata akiwa 25. Angepoteza sana, ako na bahati sana. Like ako na bahati. Ni vizuri sasa vile the postmortem will confirm. Because kila mtu alikuwa anasema ni poison poison. Na watu walikuwa wanaamini ni poison juu huyu mama kulingana vile alielezea ati alipata mtoto ako sawa, akakuja akampea snacks, then from there akaanza kutapika. So of course walikuwa maybe wanaona ni sumu alikunywa, cause for mtu atapike na yeye kuwa mgonjwa, mtu atajua tu hii ni kama ni poison. So kila mtu alikuwa ameamini, but finally the postmortem imeconfirm and watu wamefurahia. Wale watu walikuwa na wana support the house help wamefurahia sana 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 sana. Yes, ebu guys mniambie what do you think hiyo part ya na pia ni oh, wait, guys, watu wanasema this house help ako na right ya kusue the boss, ako na right ya kusue the boss juu ya kumwekelea uongo bila kuconfirm, of which at some point ina make sense. Juu ya kumharibia jina, by the way, amemharibia jina.
Imagine vile sasa watoto wake walikuwa wanamchukulia hiyo time sasa. Neighbors walikuwa wanachukulia nini hiyo familia yake? Watoto hata najua walikuwa wanapata mabully, wanabulliwa tu shule. Si mnajua tu binadamu. Yeah, so msichana wetu Joyce Onyango, kai huyo Mungu unaombanga, endelea tu kumuomba juu amekuokoa. Amekuokoa, uko na bahati. Uko na bahati. Uko na bahati juu kama ingekuwa ni sumu pia ingekuwa kubwa sana. Hata ule neighbor mwenye aliachiwa mtoto angekuwa hapa, angewekwa ndani. Thank God hizi postmortem ziko na zinasaidianga sana. Unajua huko nyuma watu walikuwa tu wanasema, wakishasema ni kitu fulani happen, watu wanaridhika na hiyo. Sasa kila mtu si alikuwa anasema ni poison, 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 and watu wanashangaaje? How comes a mother of five hata huo mtoto mdogo kama huyo mtoto innocent juu ya 6K? Watu walikuwa by the way na maswali mingi sana, najiuliza, na that's why watu wengi walikuwa wanatetea huyu mama cause walikuwa like hapana, huyu mama kama ni mama ako na watoto watano, hii kitu inataka kuchunguza vizuri cause inakaa tu hawezi fanya kitu kama hii. But pia ukijaribu kumtetea watu wanakuuliza maswali, wewe unamtetea nini? Unamtetea nini? Mbona ile wakati aliondoka akaenda, kwani ndio mtoto alikuwa angojeke like eh? Watu at first walimtetea, but as time went by, kila mtu tu alienda side ya ule mama mtoto. Wa guys, ni maajabu, ni maajabu cause wewe ingepatikana ni sumu jamani, jamani, huyu mama huyu angeozea jela, angeozea jela, akuja apate watoto wake wenye aliacha wakiwa wachanga washakuwa watu wakubwa. Imagine uko jela watoto wako wanagrow bila mama. Ni kitu ya uchungu sana by the way. But we thank God that Mungu amemuonekania na ako innocent sasa. Jina yake sasa itasafika sasa. Alikuwa amechafuliwa jina vibaya sana. Sasa hata nashindwa like familia yake ilikuwa ina survive aje? Watoto wake walikuwa wana survive aje? Na mnajua tu maneighbor, Wakijua kitu tu wanaongeanga ndio ikufikie ufeel the pain. But we thank God that at least. Na pia guys, ni mjifunze. Kama utawahi andikwa mahali umeachiwa mtoto wa mtu, usiwahi ondoka. Juu sasa Joyce aliingia kwa shida juu aliondoka kaacha ule mtoto. Kumbe ile wakati anaondoka ndio masaibu sasa zinakuja mtoto. Unajua unaweza jiondoa ukiondokea kitu fulani ujipate tena umejikaranga sasa. So ni funzo, hata ukiachiwa nyumba ya mtu usiwahi toka kama ule mtu kama hayuko. Juu huyo mtu hata akiamua kukuwekelea atakuwekelea. Hakuja aseme kuna kitu yangu ilipotea, au utajitoa pale. Because ni wewe ndio aliachana, uliachiwa uchunge nyumba lakini ukajitoa. Hata ule mtu akificha kitu nasema ni wewe uliiba, hautajitoa. But ukiondoka akiwa pale, hatakuwa na uwezo wowote wa kukuframe ama kukufanyia nini. So iwe funzo. Let me know what you think. Like, subscribe and turn on the notification bell for more videos. Finally, we are happy. Finally, ni good news and tafadhali Joyce Onyango, uyopa utairudia kitu kama hiyo tena. Sasa umejionea. So bye bye.